Nimekutana na maoni mbalimbali ya wadau mbalimbali wakijiuliza na majibu wengine wakiwa hawayapati kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni rais wa sita ama ni rais wa awamu ya sita ama ni rais wa awamu ya tano. Kumekuwa kuna mkanganyiko hapo. Utaniambia pia hapo chini kwenye comment section kwamba wewe una maoni gani kwamba Samia Suluhu ni rais wa sita, ni rais wa awamu ya sita ama atakuwa ni rais wa awamu ya tano. Kwa ninavyojua mimi ni rais wa sita kwa kuwa tayari wamekwisha kupita marais wa tano, nikimzungumzia hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia nikimzungumzia Mheshimiwa mstaafu Ali Hassan Mwinyi, lakini pia nikimzungumzia hayati Benjamin William Mkapa, lakini pia Jakaya Mrisho Kikwete, alikadhalika hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hao tayari ni marais watano ambao wamekwisha kukalia kile kiti pale Ikulu. Leo hii hapa ameweza kuapishwa mwingine ambaye ni Samia Suluhu ambaye yeye ni rais wa sita. Lakini kwa upande wa awamu hapo kidogo ina mkanganyiko. Hatuwezi kusema ni awamu ya sita kwa kuwa awamu hii hapa basi ya tano itakuwa haijakamilika. Hebu tutoe mkanganyiko wao tena zetu kwenye mjadala, uniambie hapo chini kwamba ni rais wa awamu ya ngapi? Mama Samia Suluhu ni rais wa awamu ya tano ama ni rais wa awamu ya sita? Lakini ni rais wa sita vipi? Yani dropisha, funguka hapo kwa uelewa wako, umeelewa vipi? Umeelewa vipi? Kwa kuwa hichi kitu ndo for the first time kimetokea Watanzania kuondokewa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye bado hajamaliza muda wake. Tumekwisha kuondokewa na marais wawili before, nikimzungumzia Nyerere pamoja na Mkapa, lakini kwa sasa hivi ameondoka Magufuli, rais wa tatu, lakini yeye ameondoka akiwa bado amekalia kiti cha urais na ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Tanzania. Hivyo basi hatuna experience na hayo mambo. Wewe mwenye experience, dropisha comment yako hapo chini uniambie. Tayari tunaye Mama Samia Suluhu. Vipi kuhusiana na makamu wa rais? Je, ni nani? Hatujapata kumjua kwamba makamu wa rais ni nani, lakini nimepita katika sehemu tofauti tofauti mtaani nikiwauliza mnahisi kwamba nani atakuwa sahihi kuwa makamu wa rais. Kila mtu amefunguka la kwake, lakini nimeona kura nyingi tena zimemwangukia mwanamama waziri wa elimu, namzungumzia Joyce Ndalichako. Basi amedondokewa sana kwamba watu wanasema kwamba Joyce Ndalichako ndo apewe kiti cha makamu wa rais, kitu ambacho pia watu wengine wana doubt kwamba hawawezi kuwa wanawake wote katika hilo eneo. Vitu vingi vimefunguka, lakini everything is, kila kitu kinawezekana. Kama ameweza kuwa rais mwanamke, vipi ishindikane makamu wake kuwa tena mwanamke? Pia inawezekana. Basi wenzetu, nikaangalie pia maoni ya watu wengine tofauti tofauti, lakini pia nimeona waziri mkuu kura zimemdondokea pia Mheshimiwa Jafo, hivyo tu. Tuende tukashuhudie na tukaone kwamba vipi kwamba watu wanataka nani aweze kushikilia kile kiti cha Samia Suluhu kabla hajawa rais. Huyu hapa anasema kwamba Jafo au Kassim Majaliwa ndio wanaenda Ikulu, hao wengine ni mawazo pungufu. Huyu mwingine anasema kwamba we tena uishie hapo hapo, lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba jamani, Ndalichako gani tena, si tumekubaliana Nchimbi. Haya bwana, hayo ni maoni ya wadau. Mwingine huyu hapa anasema kwamba Makonda ndo panamfaa sana hapo. Huyu mwingine anasema kwamba Kassim Majaliwa makamu wa rais, Jafo waziri mkuu. Haya bwana. Huyu mwingine anasema kwamba Palamagamba Kabudi au Kassim Majaliwa. Lakini huyu anasema kwamba yani nchi yote isimamiwe na wanawake. Haya bwana. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba mara pa makamu ni Paul Makonda. Huyu hapa anasema kwamba Mwigulu Nchemba ndio namuombea hilo. Anasema kwamba hawezi chagua kike ni wa kiume hapo. Lakini huyu mwingine anasema kwamba apewe Asha-Rose Migiro. Huyu mwingine anasema kwamba makamu wa rais ni Doto Biteko. Lakini huyu mwingine anasema kwamba Suleimani Jafo anafaa sana. Huyu mwingine anasema kwamba kauli ya Rais Samia Suluhu, taifa liende tofauti, liondoe tofauti zetu na tushikamane kama kitu kimoja. Tunaomba Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe apewe makamu wa rais, sote ni Watanzania. Lakini huyu mwingine anasema kwamba Majaliwa makamu wa rais. Huyu anasema kwamba Bashiri Ali. Huyu anasema kwamba mzee Kabudi anastahili. Huyu mwingine anasema kwamba huyo hamna kabisa, atupishe. Lakini mwingine huyu anasema kwamba makamu awe Majaliwa. Huyu anasema kwamba lazini Atakuwa Mkristo, so hao wote hawawezi kuwa. Lakini huyu hapa anasema kwamba tunamtaka Kabudi. Huyu hapa anasema kwamba hapana. Hapa saizi yake ni mwanaume. Huyu hapa anasema kwamba hiyo ya mwanamke tu kuwa rais inatuumiza kichwa, alafu mumpe na umakamu rais. Hivi mnawaza nini? Au ndo Tanzania iwe ya majaribio kwenye kila idara? Hii nchi sio mji au mkoa. Huyu anasema kwamba koma ukome kabisa. Huyu hapa anasema ingekuwa balaa hili jembe au angekuwa rais huyo. Lakini huyu mwingine anasema kwamba bado jana bado hana uwezo wa kuwa makamu. Huyo bora makamu awe mwanaume kwa sababu wanawake wakipewa peke yao hawatasikilizana. Lakini huyu hapa anasema kwamba huyo hapana kabisa. Huyu hapa anasema kwamba makamu wa rais anatoka Zanzibar. Huyu hapa anasema kwamba bora Umi. Huyu hapa anasema kwamba apewe Umi Mwalimu. Huyu hapa anasema hapana, serikali ishikiliwe na wanawake wote, haiwezekani. Haya bwana, wadau wanaendelea kutiririka. Huyu anasema kwamba we, yani bora apewe hicho cheo kibaki wazi kuliko huyu mama. Huyu anasema kwamba hapana, ampe mwanaume ndio itakuwa nguvu. Huyu hapa anasema kwamba wakipewa wanawake tupu kazi haitaenda cause kila mtu atataka awe juu ya mwenzake. Huyu hapa anasema kwamba Palamagamba apewe makamu ili wapige kazi na Majaliwa kumsaidia Mama Samia. Huyu anasema kwamba hapo anafaa kukaa Kabudi, Jafo ama Majaliwa. Huyu hapa anasema kwamba hapana, mwacheni kwenye elimu tu. Huyu hapa anasema kwamba kama huyu hapa anasema kwamba Kassim Majaliwa full stop, Ndalichako labda apewe waziri mkuu. Huyu anasema kwamba nchi hatuwezi kuwapa wanawake wote, hizo ni ndoto, lakini Kassim Majaliwa anafaa, sio huyo Ndalichako. Huyu hapa anasema kwamba shindwa kaa panamtosha kwenye elimu jamani, wasitufanyie hivyo. Huyu hapa anasema kwamba apewe Ndugai, atainyoosha nchi, Ndugai hataki upumbavu. Huyu hapa anasema haiwezekani nchi tuwakabidhi wanawake peke yao ndio watuongoze. Huyu hapa anasema kwamba hapana. Huyu anasema kwamba oho, sikubali hata kwa hela huyu maza. Haya bana. Huyu anasema kwamba Ndalichako abaki upande wa elimu, labda waziri Jafo. Huyu anasema kwamba pombe za mchana najua hili. Huyu anasema kwamba Kabudi Palamagamba, huyu waziri noma sana, huyu alithubutu kujitolea. Huyu hapa anasema kwamba Jafo Kassim wako vizuri. Huyu hapa anasema kwamba aka jamani, mimi sitaki kutubabaisha kutusababishia mtetemeko. Mbona mambo yanapandiana sana jamani? Mtuacheni, tupo kwenye majonzi. Wadau mbalimbali wameweza kufungukia hayo. Hebu nimalizie na chache. Huyu hapa anasema kwamba Kabudi, huyu mwingine anasema kwamba Ndalichako haiwezekani. Huyu hapa anasema kwamba kweli sidhani kama ya kuwa haki bora apewe Kassim Majaliwa, nchi itawaliwe na uangazi wa juu wote waende. Haya bwana. Wadau mbalimbali wameweza kufunguka kuhusiana na hilo, kuhusiana kwamba nani apewe umakamu wa rais, lakini kwa kutazama kwangu nimeona kwamba Palamagamba Kabudi pamoja na Jafo na Kassim Majaliwa wengi wamefunguka kwamba wao ndo wawe katika hizo ngazi kuanzia waziri mkuu, kadhalika basi katika hiyo sekta ya makamu wa rais. Tudropishe comment hapo chini useme kwamba unahisi kwamba nani anastahili kuwa makamu wa rais katika kipindi hichi ambacho tayari tuna rais, hatuna makamu wa rais. Endelea kutufuatilia, tutaendelea kukuletea updates zote kuhusiana na kinachoendelea, hususan katika kipindi hichi cha majonzi, kwamba nini kinaendelea kwa upande wa maziko na vitu vingine kama hivyo. Vyote kwa yote utayapata hapa hapa. Naitwa Rehema Hamis.